Ikiwa huru la vile vile kuingiliwa kwa uhuru huo kunaweza kuwa na matokeo gani, aidha mazuri au mabaya vile vile kwa mwananchi wa kawaida na hususan taifa la Kenya kwa jumla, ikiwa sheria zinatungwa kwenye mkono mmoja, ikiwa ni mabunge na utekelezaji ukiwa unasalia kule kwenye utawala wa taifa, na mtu anapohujumiwa kwenye pande yoyote ile anakimbilia mahakamani. Je, kuna urafiki baina ya mikono hii ya serikali na unahitajika na mwananchi wa kawaida au hauhitajiki na mwananchi wa kawaida? Na tukizungumzia swala hilo, wakili John Swaka ambaye namhusisha vile vile nikiwa pia nazungumza na Daktari Harun Hassan ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Wakili, swala la mwananchi kuwa na mamlaka makuu kama katiba inavyotaja linaonekana kweli katika swala lililojitokeza juma hili, na mwananchi anasalia na maamuzi gani akitaka kukataa yanayotokea? Kwa sababu tunajua ngamani ilikuwa ni mahakama, unapopigwa ngumi tezi na omo unarudi ngamani, lakini sasa hivi ni kama watu wengi wanahisi kwamba ngamani pia mvua imewanyia.
Yes. Yes. Ndio, kweli kabisa. Mamlaka kuu jinsi ambavyo katiba inaashiria yako kwa mwananchi. Mwananchi ana uwezo wa kuchagua serikali, kuchagua viongozi. Maana kiongozi hajichagui, kiongozi ana kura moja. Lakini sisi wananchi ndo tuna wakilishi wodi, wawe ni MCAs, wawe ni wabunge, gavana, sisi wote demokrasia yetu inakubali kwamba sisi ndio wale ambao tutaenda kwenye debe tuchague viongozi wetu. Tunapochagua viongozi, kisha viongozi kama unapochagua rais na chama ambacho kitatawala kina uwezo wa kutengeneza kuunda ile executive yao na bunge vile vile. Lakini mahakama hatuchagui mahakama. Mahakama hatuipigii kura. Mahakama wana process yao ya kuchaguliwa ambayo ni ya Judicial Service Commission ambayo imewekwa pale kwenye katiba. Kwa hivyo mwananchi ana nguvu ya kuchagua viongozi wengine wote. Lakini nishatufahamu hivi, ikiwa jinsi ambavyo umesema mwananchi atakimbilia pale ngamani ambayo ni mahakama kumtetea, kusema ushuru umekuwa mwingi ama bei ya mafuta imeongezeka ama gharama ya maisha imeongezeka, ashtaki ile executive hivi kwamba waajibike kisheria kushusha the cost of living ama gharama ya maisha ama vile vile. Mahakama itasikiza na sharti isikize wote kwa usawa na itoe maamuzi. Ikitoa maamuzi ikimkosoa yule executive atakuwa amemsaidia mwananchi, na ikitoa maamuzi ikimgandamiza yule mwana Kenya, basi mwana Kenya ana pengine pa kwenda. Ikiwa yale maamuzi ya idara ya mahakama ni ya kisheria, lakini isikuwe kwamba maamuzi yao yanatolewa kwa ajili ya uoga, ajili ya kutishwa, ajili ya kushurutishwa na executive, hivi kwamba wamgandamize yule Mkenya. Mkenya ambaye ana mamlaka kabisa kwenye katiba ana uhuru wa kwenda kwa barabara na kufanya yale mambo yanaita maandamano na kusema kwamba serikali inatuhujumu, hatuna sauti, mahakama imetekwa nyara, iwe ni bunge limetekwa nyara. Sasa tuko kwa mikono executive ambaye kidogo haonekani kutetea swala la gharama la maisha yetu. Wanza fanya zile what we call demonstrations ama maandamano, na wazidi kufanya maandamano. Nilikuwa nasema ukiangalia mambo yalifanyika kule kwa Arabu, Arab Spring, serikali ambazo zilikuweko pale zilibadilishwa ama zilibadilika kupitia kwa those demonstrations ama maandamano, hivi kwamba serikali iwasikize, iseme kwamba mamlaka kweli iko kwa watu, acha tuwasikize. Lakini ikiwa idara zote za serikali zitanyamaza, zikandamiza Mkenya na Mkenya anyamaze akingoja 2027, hapo Mkenya atagandamizwa, kwa maana 2027, kumbuka Wakenya wako njaa. Kura yetu yote tunajua watu wanarushiwa kitu hapa pale pale, tunachaguana tu. Mkenya pale kidogo baada ya kuchagua kiongozi anazidi anakuja kujiuliza, je, nilifanya nini? Lakini kumbuka politicians have been tapping into the needs, ile njaa Kenya, nitafanya hivi, nitafanya hivi, kisha wanachaguliwa. Lakini Wakenya wana haki, katiba tayari inatupatia haki ya kurecall. Ikiwa mbunge wenyu hawafanyi chochote ama unahisi kwamba mbunge, una haki ya kumuita ya kusema tunamtoa huyu tunamweka mwingine, lakini unapata they hardly exercise that. Cha pili, kuna demonstrations ama tunaita nini, maandamano.
Juzi hata ukiangalia nchi ya Tanzania wamekuwa na maandamano, nchi ya South Africa je, miezi iliyopita kadhaa walikuwa na maandamano. Maandamano yanakubalika kikatiba, si maandamano ya fujo, si maandamano ya wizi ama nini, lakini maandamano ambayo yanasema sauti ya Mkenya inapaswa kusikika. Na maandamano yatafanya bunge libadilike, yatafanya executive ibadilike, na hata mahakama ikiwa imeingia uoga fulani itaamka tena iseme tumeona na tumesikia. Ndio.
Naam, tukiangalia suala la uhuru wa mahakama halisalii kwenye majaji vinara tu wanaoongoza idara hiyo, lakini linaingia mpaka kwenye majaji ambao wanaamua kesi kwenye mahakama tofauti tofauti, ikiwemo za mazingira, za masuala ya ufisadi na masuala mengine. Hili linasemaje, hususan ikiwa tunasubiri uamuzi wa mahakama wa swala ambalo Wakenya wengi wanalikodolea macho la matozo ya nyumba za bei nafuu? Kuna imani tena kwamba wale majaji wengine hata kama hawakuwepo kwenye mkutano watafanya uamuzi ambao utakuwa ni wasawa kulingana na wananchi na kikatiba?
Hadia wanasemanga ukiona mwenzako akinyolewa,
Natia chako maji.
tia chako maji. Inamaanisha kwamba kama kuna mafurugano fulani ambaye mahakama sahihi inapata kutoka executive, inamaanisha hata wale majaji ambaye jina yao hawajatajwa. Kwanza ni makosa kutaja mtu binafsi hata awe jaji ama nini, kwamba mimi nitafanya mtu fulani hivyo ama nitatoe mamlaka. Hiyo si kitu mzuri kwa majudges, because judges hao watu ni wataalamu ambayo wa sheria ambayo waliwekwa huko ndio waangalie interest ya kila mtu. Ni wale ambayo kila mtu anategemea ndio angalau apate haki. Hakuna mahali ingine mtu mwingine anaweza kupatia haki kama sio mahakama. Lakini ukiona kuna threat fulani ama ukiona kuna wengine ambayo wameenda upande executive, wewe ambaye ungefanya kazi yako kihaki utajiona wewe uko isolated. Na ukikuwa in isolation you fear. Watu wengine wanathreateniwa kimaisha, wengine wanaambiwa, wanakataziwa ile service ambayo ile rasilimali ambayo ingefanya iwezeshe afanye kazi yake. Si lazima mtu akuje akupige ama akutoe kwa ofisi. Kuna jinsi nyingi ambayo mtu anaweza akatolewa ofisi. Kwa mfano unaambiwa uende ofisi tu basi, hakuna karatasi, hakuna kitu yoyote, hauna kalamu, hauna gari. Wewe kazi yako unaambiwa wewe fanya kazi yako. Lakini kazi yako unajua kwamba lazima ndio ufanye kazi yako, vitu fulani lazima ziwe. Ama utakuta upatiwe hata karani ya kotini ama unapatiwa mmoja ambaye atafanya kazi yote na hatawezana. Na baadaye unaona kazi kesi ziko mingi na hutaweza kufanya kazi yako. Ukiangalia vizuri vile wanasemanga yani Waswahili wanasemanga viazi moja ikianza kuoza zitaozesha zile zingine zote. Na ukiona, kwa nini nasema hivyo? Kama wakuu wa mahakama vile Waingereza wanasemanga they bed with the executive, then wale wafanyakazi wengine they will not have any confidence in terms of delivering their work. So shida ni kwamba lazima mahakama ichungwe na wakuu wa mahakama.
Naam. Nafikiri unaweza kuliongezea hilo wakili.
Yeah. Mkuu wa mahakama the shata ajue kwamba is a head, yeye ndio mkuu, lakini utendakazi uko independent, utendakazi uko uhuru. Japokuwa jaji mkuu ni mkuu wa jaji wote, lakini hana uwezo wa kuelekeza jaji yote ama hakimu yoyote katika utendakazi wake. Uweze ukasema sasa tumeamua na executive kwamba zile kesi ambazo zinafailiwa sichukue mkondo fulani. Haikubaliwi, hairuhusiwi na haiwezekani. Kwa maana hiyo hiyo katiba inamzuia na inamprotect, inamlinda jaji na hakimu yoyote ambaye katika utendakazi wake ikiwa atapeana uamuzi ama direction yoyote, hata iwe ni uamuzi wa makosa, uwe ni direction ya makosa, hawezi akajuhumika, kwa maana alikuwa anafanya hayo yote katika utendakazi wake. They are protected. Kwa hivyo mkuu wa mahakama hana nguvu yoyote ya kukaa na executive pale kwenye ikulu na kuzungumzia mambo yote kuhusu utendakazi wa mahakama, kwa maana kila jaji, kila hakimu wako independent.
Kwa hivyo ile mambo tu inaweza leta ni uoga, na ikiwa wale jaji sasa na mahakimu wanaona mambo kama hayo, hawajui wale walizungumza nini na ni nani aliyetajwa.
Mhm.
Kwa maana tumeona tabia ya kutaja watu ikiwa kwenye presidency.
Mm.
Rigathi Gachagua na rais wana form ile kichwa ambayo inaitwa presidency ya nchi. So ikiwa majina yalidiskasiwa ama yalizungumziwa pale, utapata kwamba inatoa confidence, inatoa ile nguvu na umaarufu wa majaji na mahakimu ambao wanapaswa kutekeleza wajibu wao bila uoga.
Mhm. Mhm. Mm.
Na ikiwa mtu ana dosari yoyote kuhusu mtu fulani ama kuhusu jaji fulani, sheria iko wazi, peleka maombi yako kwenye Judicial Service Commission ambayo itapokea, itachunguza na itamleta, itamuita, na yule pia atajitetea, kisha itatoa uamuzi.
Mhm. Mhm.
Lakini kutaja, kusema mbele ya public, mbele ya wananchi, mbele ya halaiki, na yule mtu hapewi nafasi ya kujitetea ama kujizungumzia, unamaliza confidence ama ule umaarufu wa mahakama.
Mhm. Mhm. Mhm.
Japokuwa ni jaji mkuu, haupaswi kubeba idara yote na kuweka kwenye mikono ya executive na kusema nimekuja tuzungumze haya na yale. Yale ambayo yanapaswa kufanywa nikiwa executive ina chochote kile, fikisha malalamiko yake kwenye Judicial Service Commission, jaji yote ajisafishe, arudi kazini, afanye kazi.
Mhm. Mhm.
Hiyo itapatia mahakama nguvu.
Naam. Mhm. Naam, tumalizie.
Vile wakili alisema, nataka kuongezea moja tu ndio Wakenya waelewe ni nini uhuru wa mahakama. Si kama uhuru wa bunge ama executive. Uhuru wa mahakama inasimamiwa na jaji fulani, magistrate, judge, kila mtu ako uhuru. Ukiangalia ile petition ya presidency, ile elections, utakuta bench ilikuwa watu 7, lakini kila judge alisikiza hiyo case na kila judge alitoa judgment yake.
Mhm. Mhm.
Kama ingekuwa uhuru yao ingekuwa ni ya collective, yani ama the judicial heads wana make decision.
Mhm.
Kama president ndio the key thing.
Mhm.
Wale wengine wote wanafuata hiyo directions. Executive na parliamentary speaker ndio ana control the parliament, the directions ambayo wangeenda. Lakini judiciary ni kila individual independence yake ndio inatakiwa. That's why it is very secretive. That's why it is called judicial independence.
Mhm.
Na hiyo judicial independence ni ya individuals, not collective.
Mhm.
And that's why it is good Wakenya waelewe kwamba kwa mfano mzuri ambaye ingefanya hao waelewe ni ile ya petition ambaye kila judge unajua, uliona majaji wanaweza wasema wote walikubaliana.
Hata ile BBI,
Ni exactly,
Mhm.
kila mtu akona toa uamuzi wake.
hata ama ile ya BBI. Yes. Alafu anasema jaji wote walikubaliana kwa maamuzi hii, ama jaji wawili watatu walikubaliana na wawili walikuwa wamedissent.
Tofauti. Peana uamuzi tofauti.
So inamaanisha uhuru wake si
Mhm. Sio wa idara nzima.
ya idara mzima, si ya institution, ni ya individual
Mhm.
Judges.
judges na magistrates.
Mhm. Naam, asante. Nitakuwa nakomea hapo kwa sababu ya muda na niwashukuru wageni wangu, nimshukuru Daktari Harun Hassan ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa kwa kujiunga nami, na nimshukuru Wakili John Swaka kwa mchango wake
Asante sana. Asante sana.
Asante sana.
na kuungana nami katika mazungumzo haya. Mtazamaji, nitakuwa natilia kikomo hapo kwenye mazungumzo haya siku ya leo. Nimekuwa kwa Hadi ya Mwasiwa, endelea kusalia kwenye KTN News.